E bwana, maoni ya watu yamekuwa ni mengi sana hapa kwa Maimartha. Baada Maimartha bwana kuposti hii story ambayo sijui kaitoa wapi, lakini inamuhusu Diamond na Zuchu. Diamond na Zuchu, usaliti ambao unaendelea kwenye penzi la Diamond na Zuchu, ambako jamaa alianza kwa ku posti hapa Diamond inavyoonekana ametoka kazini na nini, amerudi nyumbani kamkuta Zuchu hapa, na Zuchu ikabidi amuulize Diamond kuwa Nasibu, mbona kila siku nasikia hadithi hizi kuhusu wewe na huyu mwanamke, kweli unanifanyia hivi baada ya yote haya niliyovumilia? Diamond akasema, hebu niache bwana, una mambo ya kishamba sana wewe. Kama unataka kuamini maneno ya Insta, nenda kaishi nao. Sasa ulipofika muda wa kulala, Zuchu bwana akanyatia simu ya Diamond na kushika na kukuta kweli Diamond anachati na huyo mwanamke, anamwambia nimevutiwa sana nawe mami. Anasema usiku huu natamani sana tukutane. Anasema sikukwambia tu, lakini siku hizi naishi kwa ajili yako. Siku hizi naishi kwa ajili yako. Zuchu akasema Mungu wangu, maneno haya yote kumbe bado naendelea kuvumilia dharau. Sasa ikabidi amwamshe Diamond Platnumz, akamwambia amka uone nimeshika simu yako. Kuna mtu anaitwa Mami. Nani huyo? Anasema na hizi dharau unanikosea amani kabisa, unanikosesha amani kabisa Nasibu. Diamond akasema mwanamke kelele wewe, kila saa unashika simu yangu wewe kama nani? Achana nayo, ni mambo yangu hayo. Zuchu akamwambia Nasibu, mambo yako yananikosesha hadhi, nalala hapa chini kesho siku kwamba kesho simu na mambo yako nitamwambia mama yako uone. Diamond akasema kelele nyingi, wanawake wembamba kama ninyi, kelele zenu hazina mwisho na mwili wenyewe umekomaa huo, nisiende kupiga nyama nisiende kupiga watoto wenye nyama zao, achana na mimi bwana. Achana na mimi bwana. So kumekucha asubuhi, Zuchu akamwambia Nasibu, mbona kila siku nasikia hadithi hizi kuhusu wewe na huyo mwanamke, kweli unanifanyia hivi baada ya yote niliyovumilia? Diamond akamwambia sasa naenda, akamwambia sasa nenda kaoge, unanichafua mimi, kelele zako kila siku mimi nimechoka. Ni kama Diamond kashamchoka Zuchu kwa sababu ya makelele yake yale. Sasa Maimartha akapost na kusema jamani, kumekucha, nani kafanya hivi? Sasa hapo watu wanamwambia kama Maimartha anasema nani kafanya hivi, kulikuwa na umuhimu gani wewe kuposti? Unachokitaka tu Zuchu ajisikie karaha kwenye ndoa yake. Huyu akasema pia kwamba mai hii movie sijui tuko episode ya ngapi sasa. Zuchu mpaka akuzae wewe. Huyu akasema kwamba kumbe ndo ilivyo, ila udugu unajiamuliaga mambo muda mwingine, kwa sababu kwamba hii ni kesi kubwa sana, kwa sababu kwamba ila huyu mbinguni hatutamuona. Yakasema pia kwamba haya wana kwetu mshawahi kula. Okay, mambo matangazo haya. Kwa sababu kwamba wewe mama bwana sijui una shida gani, sio bure. Akasema kwamba kuwa Zuchu sio kazi rahisi jamani. Kwa sababu kwamba mwanasheria wako nimeacha kazi, tafuta mwingine Maimartha. Akasema kwamba hautumii akili kabisa Maimartha. Jamani Zuchu sijui kakukosea nini? Unamwandama sana jamani, sio poa. Huyu akaja akasema this is too much I say. Huyu akaja akasema da ila Maimartha. Huyu akasema pia kwamba du Maimartha Zuchu alikukosea nini? Huyu akasema kwamba ila wanaume, kaweka moja kunyosha mikono juu. Kwa sababu kwamba hata haifurahishi Maimartha. Kwa sababu kwamba sema Mai bwana unaongoza kwa kumbulu Zuchu I say. Huyu akasema kwamba ukikosa story siku hizi unatunga. Kwa sababu kwamba hii sio sawa kabisa. Huyu akasema pia kwamba cheche kule Kobisalanga kaka Shilanga. Ana maana gani huyo? Sasa kwamba Maimartha unachomfanyia Zuchu, Maimartha unachomfanyia Zuchu, akaweka emoji ya kulia. Sasa hapa ni watu ambao wanampenda Zuchu, anaona Maimartha amekosea. Ni kama anataka kumpa karaha ya moyo Zuchu, aione ndoa yake chungu kwa sababu ya maneno ya Maimartha. Unajua tena. Wewe akasema kwamba ila wanaume jamani shikamoni. So huyu hapa anahurumia kuwa kuna tabia kama hizo ambazo wanaume wanakuwa nazo. Kwa hiyo unakuta mwanamke anateseka kweli kweli kwenye ndoa. Huyu akaja akasema kuwa da ila Maimartha. Huyu akaja akasema this is too much Maimartha, please mpumzishe mtoto wa watu jamani, utamuua. Haya mambo bwana alikuwaga nayo nani yule Ustaz Juma na Musoma. Kuna kipindi ambapo Ustaz Juma na Musoma bwana alimbana, alimkaba kweli kweli kwa Zuchu.
Mpaka bwana Zuchu ikafika hatua akadai kuwa atampeleka mahakamani Ostaz Juma na Musoma. Kuna kipindi ambapo Ostaz Juma na Musoma alivuka mipaka kabisa, akasema kuwa Diamond Platnumz ajiandae, Zuchu atanenepa kweli kweli, atakuwa kama mama yake. Kwa hiyo ikaonekana kama kinamna fulani hivi kambulu Zuchu, lakini Ostaz Juma na Musoma akasema kwani mtu kufananishwa na mama yake ni kosa? Ina maana wewe Zuchu humpendi mama yako kiasi kwamba hutaki hata kufananishwa naye? Ila Ostaz Juma na Musoma bwana, nadhani Zuchu bwana alikomaa na akawa amemtisha sana Ostaz Juma na Musoma. Ostaz Juma na Musoma akawa ameacha kabisa kumzungumzia Zuchu tena kwa kipindi kirefu sasa mpaka leo hii. Kwa hivyo Maimartha pia nadhani akipigwa pia naye mkwara ataacha kumzungumzia Zuchu. Huyu anasema sema kwa nini hujamuweka Zuchu mjamzito? Anasema hapo ungesema nimebeba mimba umeanza vitu. Huyu akasema pia kwamba Mai achana na ndoa za watu. Anasema Zuchu ni tulizo la nasibu. Hutaki tafuta wembe. Hawa ni timu Zuchu hawa. Wanamwambia Maimartha achana na ndoa za watu. Zuchu ni tulizo la nafsi ya Diamond Platnumz. Maimartha kama hataki atafute wembe, ajifanyaje? Haya, anyoe sehemu zake za siri ama vipi? Sasa kwamba hizo meseji nasoma huko na kunywa juisi ya ukwaju wa baridi kwa Baharesa. Anasema watu wametulia, mtu anaenda kuzini, anasema anarudi kwamba watu tumetulia, mtu anaenda kuzini na nywele sehemu za siri, anarudi ana kipala na unamkangia mayai na kukipaka mafuta asiote kwamba unamkangia mayai na kukipaka mafuta asiote mapele. Haya bwana. Kwa sababu kwamba hivi Zuchu alikukosea nini we mama? Anasema siku akikushtaki ndo utakoma. Unambulu sana mtoto wa watu wewe. Unambulu sana mtoto wa watu wewe.